Kwamba ninyi ni wawakilishi wa wafanyakazi. Kwa hiyo naamini kwamba mawazo mbalimbali ambayo mnakuja kuyatoa, mmeyatoa kutoka kwa wafanyakazi, ama yanatokana na uzoefu na kuungana kwenu na wafanyakazi katika eneo moja au jingine. Eneo moja au jingine. Sababu ukiwa mwakilishi mmoja unapata maoni kutoka kwa watu unaowakilisha kwa kuongea nao moja kwa moja, lakini pia unakuwa ni mchunguzi kusoma matakwa yao na fikra zao. Jambo jingine ni kuwaelekeza namna njema ya kufanya mambo, maana wakati mwingine watu wanaweza wakawa wana utashi, lakini utashi wenyewe unakuwa hauko sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi una jukumu la kufanya hivyo. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote, kwa mara nyingine tena natoa pongezi zangu kwa kuwezesha mkutano huu kufanyika kwa ajili ya manufaa ya taasisi na ya watumishi pia. Baraza la wafanyakazi ni muhimu kwani huwezesha kupanga mipango kama nilivyosema na kuishauri taasisi juu ya ufanisi wa kazi na hatua zinazotakiwa kuchukuliwa kuhakikisha kuwa huduma zinazotolewa na taasisi ni za kuridhisha ili kuufanya utumishi wa umma wenye kutukuka. Watumishi wana imani kubwa kuwa mtatekeleza vyema kwa bidii, uaminifu, uadilifu na ufanisi majukumu ya baraza. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, naelewa kuwa taasisi inatekeleza majukumu muhimu sana ya kutoa huduma ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania kwa wadau mbalimbali wa sekta ya madini na wananchi kwa ujumla, ambalo ni jukumu la muhimu sana katika sekta yetu ya sekta ya madini. Na sio tu sekta ya madini, lakini pia katika uchumi wa nchi, sababu mnatafiti na kubainisha maeneo ambayo rasilimali zenye thamani kubwa na zingine zinagombewa duniani humu. Mataifa yanazikimbilia kwa ajili ya manufaa yao, lakini na sisi pia tunayatumia kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa mbele yenu ya kuhakikisha kwamba kazi inafanyika vizuri kwa manufaa ya taifa. Ili kuweza kufikia lengo la maono ya 2030. Hivyo kupitia baraza hili viongozi wanatakiwa kupata mawazo mapya ya kuboresha mazingira ya kazi. Ni jukumu sasa la wawakilishi ambao ndio sauti ya wafanyakazi kufikisha mawazo mazuri kwa viongozi ili waweze kushirikiana, muweze kushirikiana kupanga mipango ya namna ya kuleta tija katika kazi mliopangiwa. Kupitia baraza hili mtaweza kutekeleza majukumu ya baraza kwa kuzingatia mkataba wa kuunda baraza la wafanyakazi kati ya GST na TUGHE. Hivyo naona ni vyema muisaidie taasisi namna ya kuboresha huduma zilizotolewa na taasisi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, Wizara ya Madini imekasimiwa majukumu na majukumu hayo inayatekeleza kupitia taasisi zake.
Kwa majina anaitwa Osia Lameck Kajala wa Chipumpu.
Mimi ni mchumi mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania kwa maana ya GST. Leo tarehe 21 Taasisi ya Jiolojia imekutana hapa Morogoro kwa ajili ya kufanya kikao chake cha kupitisha mpango na bajeti wa taasisi wa mwaka 25/26. Kama ambavyo miongozo mbalimbali ya bajeti inavyotakiwa kufanyika, wanatakiwa watumishi iwe ni sehemu ya kuweza kuandaa na kufanya maamuzi ambayo nini taasisi inaweza kufanya ili kupata maoni yao katika utekelezaji wa bajeti ya taasisi kwa mwaka ambao nimeweza kutaja hapo. Lakini pamoja na hilo, ni lazima waweze kupata ufafanuzi wa utekelezaji kwa ajili ya bajeti iliyopita ama bajeti ambayo inaendelea ya mwaka 24/25, kwa sababu mwezi wa kwanza baraza lilikaa likapitisha mpango na bajeti, kwa lazima watumishi waweze kujua kwamba ule utekelezaji umefikia wapi kwa kipindi cha nusu mwaka ambapo ni sasa hivi. Sasa tunapitisha pale kuweza wanaweza kuona kwamba katika kipindi husika bajeti ya taasisi imeweza kutekelezwa kwa namna gani. Baada hapo wanafanya makisio ya mwaka fedha unaofuata ili waweze kujua kwenye mwaka 2025 nini wanaweza kufanya, lakini kikubwa ni kuangalia ni vipi vipaumbele vya taasisi ambavyo vitawezesha Wizara ya Madini kwa ujumla kuweza kufikia malengo. Mbali na watumishi, bajeti imeweza katika vipaumbele sita, ambapo kipengele kikubwa ni kuangalia utekelezaji ambao haukufika mwisho kwa mwaka unaoendelea, lakini kikubwa kuweza kutekeleza adhima kuu ama lengo kubwa la taasisi, ambalo cha kwanza ni kuweza kutafiti maeneo mbalimbali yenye rasilimali madini, na hilo ndo azimio letu namba moja na ndio kipaumbele kikubwa cha bajeti yetu. Kwa tukiangalia kwenye mgawanyo wa bajeti, kiasi kikubwa kimeelekezwa kwenye kwenda kufanya utafiti ili iweze kuweza kuangalia namna gani tuweze tukazigundua rasilimali madini ziko wapi kwa ajili ya kuishauri serikali na kuvutia uwekezaji kwa ujumla.